Wengi tumezoea kukariri kwamba toka zile process zinaanza, labda uchumba uchumba, mahari mahari, mpaka masherehe yote, ma kitchen party, ma send off, mtu umetangaziwa, yani uone kila kitu. Unajua watu wengine nao wanafuata na maandiko, kwa sababu hata hivyo ndoa nyingi ambazo tunaziona pia unakuja kushtuka tu kwamba ni harusi. Kuna maandiko kwenye maandiko tunaambiwa kwamba mnatakiwa mfiche mahari alafu mtangaze ndoa.
Eka nyingi hapo hujaziona. Mtangaze ndoa. Watu wagonge walima. Bere yani.
Sasa kama mtu aliamua yeye kufanya yote hayo, unajua sasa hivi jicho la hasadi, mambo ya watu ni mengi sana, kila hakuna mtu amtakia mwenzake mema. Sasa kama mtu aliamua mwenyewe kufanya zake siri mpaka wanawake, unakuta wengine mpaka mtu anaolewa anakuja tu kutangaza kwamba ameshaolewa.
Amesha. Yani tayari.
Olewa, nyinyi ndio mnakuja kuona picha tu na mavideo kwamba aliolewa, jambo limeisha.
Jambo limeisha.
Ni kutokana na yeye binafsi kwamba hakutaka kutangaza kwa sababu ameshajua. Ukute kuna wengine walikuwa wanampiga vita. Ukute kuna wengine hawakutaka yeye aolewe, labda kama alikuwa ni mtu wa kurukaruka, wanataka maisha yake yote yawe hivyo, kama ni adhalilike. Sasa mtu kama huyo yeye anafanya vile ili kwamba kujikinga yeye mwenyewe na baadhi ya watu ambao labda hawamtakii mema. Sasa wewe baadaye ukija ukishtuka tu unakuta kwamba mtu fulani ameolewa, utaanza kuona ni kiki. Ila pengine mwenyewe hiyo mipango ya kuolewa anayotoka miezi 3 huko nyuma, miezi 4. Hata unakuta watu wengine miezi 7, miezi 8 mtu alikuwa anapanga kuolewa, anapanga wewe, ila haujui nini kinaendelea. Ukute hata hizo process nyingine kama ni sherehe, kama kitchen party, yote alifanya kwa sababu wewe yeye mwenyewe hakuamua kuexpose, haukujua. Umekuja tu kujua kaolewa. Sasa mtu mwingine ambaye labda anamuona yule mtu ni mambo mengi, ataanza kusema ni kiki.